Moja ya Kinondoni Hananasif jijini Dar es Salaam imelalamikia zoezi la bomoa bomoa kuwa chanzo cha kifo cha baba yao mzazi aliyefariki dunia jana mara tu baada ya nyumba yake kuanza kubomolewa, ikielezwa ilikuwa kando kando ya bonde la mto Msimbazi. Haji Bwegege amefika eneo la tukio na hii hapa ni taarifa yake.
Ni majonzi, huzuni na simanzi iliyotawala kwa wakazi hawa kwa kupoteza makazi yao katika zoezi la bomoa bomoa. Ni zaidi ya kaya 500 hazina makazi ya kuishi kwa sasa, na kubwa zaidi, zoezi hili limesababisha mshtuko kwa mzee Jovet Huseni na kupelekea kupoteza maisha yake kwa kutaarifiwa kuwa naye ni mmoja wa wahanga wa kubomolewa.
Ni mtoto wa marehemu ambaye amefariki hapo jana tarehe 21. Hii ni stoku kwamba mzee kapatwa na mshtuko. Unaona, ikiwa kwamba nyumba yake haikupigwa alama kwamba hapa si makazi salama, akifikiria pia na familia, ndugu, jamaa, watoto huwa wanategemea, unaona, katika nyumba ile ile. Sasa kwa namna moja au nyingine naweza kusema kwamba hiki ni nacho kimechangia kwa kweli.
Changaza, tulikuwa tunabomoa nyumba ambayo ya kwetu, tulikuwa tunafanya tunatoa madirisha na milango ambapo tingatinga lilikuwa limefika. Cha kushangaza, tulikuwepo na mzee wetu ambaye alikuwa tunasaidiana kutoa vitu. Baada ya kutoa vitu, mzee wetu akawa amezidiwa kutokana na nini? Na ile nguvu alikuwa anaitumia pale. Baada ya kuzidiwa, pressure imepanda na tukawa tunapelekea hospitali. Tumemfika hospitali, umemwekea drip moja, bahati mbaya akawa amepoteza maisha. Ila kilichomsababishia zaidi na zaidi kutokana na nyumba yake, kwanza moja haijapigwa X wala haijaandikwa kitu chochote, na yuko eneo la mbali kabisa, sio bondeni.
Maelezo ya watoto marehemu yalitufikisha katika hospitali ya Mwananyamala ili kubaini sababu hasa ya kifo chake kitaalam zaidi, lakini uongozi wa hospitali hiyo walipiga chenga kwa kuogopa kutoa taarifa yoyote ile. Azam TV haikuishia hapo, ilibisha hodi hadi katika ofisi za serikali ya mtaa wa Hananasif Kinondoni ili kupata kauli ya serikali kutoka ngazi ya mtaa.
Kusema kweli, naiambia serikali kuu kwamba taratibu walizozitumia kusema kweli sio mzuri. Pamoja na wao ni wakubwa, lakini wangetoa taarifa kwa ofisi, kwa mfano walivyotoa kwenye ofisi ya kata, na sisi wangetupa taarifa hiyo tu, sisi ndiyo tunayekaa na wananchi, wangetupa alau hata wiki moja, ili tuweke mikutano ya hadhara, tuwataarifu wananchi kwamba jamani, kuna bomobomoa, alau vyombo vyenu mvitoe nje ili kunusuru hasara iliyojitokeza.
Je, mkazi huyu aliyepoteza maisha yake unamtambua kama mkazi katika eneo lako?
Hili kusema kweli la mwananchi wangu nimesikitishwa sana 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 sana. Tena yeye alikuwa ananipa pole mimi kwa ajili ya kubomolewa na nyumba zangu zote mbili ambazo familia yote mbili nina. Wakati ananipa pole akaniambia kwamba okay, uwe na moyo wa subira tafadhali, Mungu mwenyewe ndo aliyopanga, pamoja na hujapata taarifa ndio hivyo. Sasa wakati ananipa imani kama hiyo, sasa yeye na yeye moja kwa moja akaambia kwamba okay, ni nyumba yako hii na yayo inaondoka. Kaniaga pale mwenyekiti, ngoja nikaandae vyombo niviondoe alau nisipate athari kidogo. Kutoka pale amewaita watoto wake kuchukua vyombo kupeleka nje, kuchukua vingine kupeleka nje. Basi bahati mbaya ndo shoko akapata na BP, ndo amepoteza maisha.
Kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Haji Bwegege, Azam News.